Bodi ya Utalii nchini imeridhia ombi la mkurugenzi wa taasisi ya wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi Global Education Link Bwana Abdul Malik Molel kwa kuwapa fursa wanafunzi wa Kitanzania wanaosoma nje ya nchi kutembelea vivutio vya utalii ili kuvijua kwa undani na kuweza kuvitangaza. Ombi hilo limetolewa wakati wanafunzi hao wanaotarajiwa kwenda kusoma vyuo vikuu nje ya nchi waliposhiriki katika semina ya University Sign Up Talk iliyoandaliwa na taasisi ya Jel Holiday Tours chini ya Global Education Link iliyofanyika katika ukumbi wa taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete JKCI jijini Dar es Salaam.
Mimi nadhani ni pamoja na kuwa expose kwenda kwenye hizo sehemu anda gharama za TTB, kwa sababu kiuhalisia lazima tuende kwenye win-win, si ndio? Sisi tuna network ya nje ya nchi ya kutosha. Hapa mwanafunzi mmoja darasani chuoni kwake inawezekana alikuwa na wanafunzi 90, lakini pale shuleni kwao kuna network labda ya wanafunzi 30,000 kwenye chuo chake kimoja. If we really empower them, lakini by knowledge tuwa expose, kwa sababu nafahamu kuna billions of shillings ambazo Tanzania inazitumia katika kupromote tourism, lakini ambassador sahihi wa kupromote tourism ni hawa vijana wanaosoma vyuo vikuu nje ya nchi, kwa sababu hawa inawezekana ukaona leo wako 100, lakini hawa ni millions of foreigner, ndio marafiki zao, ni wao ndio watawaeleza security, sio matangazo, na kuwaashua juu ya security, si ndio? Ni wao ndio watawaeleza uwekezaji Tanzania, wataongelea madini, wataongelea mbuga za wanyama, wataongelea hoteli, wataongelea rutuba, wataongelea everything, lakini si lazima tuwaeleweshe. Ila ni wao pia hawatahofu kuongea na wakuu wao wa shule, hata kwenye vikao ambavyo ni international vinavyofanyika kule shuleni, watasimama na kusemea nchi yao kwa sababu wanaijua. Humu ndani mkuu, inawezekana tukaongelea national park, lakini I'm telling you, ukiamua kwenda kwa mmoja mmoja hapa, nani ameenda Ngorongoro? Inawezekana humu kuna only 6%, lakini wanatamani kuiongelea nini? Ngorongoro. Sasa hatuwezi kuiongelea Ngorongoro kwa kusadikika, hatuwezi kuiongelea Mikumi kwa kusadikika. Tunatamani tufike GGM, Geita Gold Mine, ili tuone kinachofanyika kule, halafu nje tu ya kutangaza inawezekana tukapata fursa.
Akijibu hoja hiyo, Dr. Gladstone Mlai amesema bodi ya utalii italifanyia kazi suala hilo kwa kuandaa mfumo maalum wa utekelezaji.
Zungumza, kuna haja ya kuingia kitu kama MOU na Global Link ili treni kama hizi tunazishadow kwa miezi kadhaa. Tunasema labda ndani yako wewe utakuwa unafanya Oktoba, Septemba, tunaandaa kabisa kwamba kipindi hiki watapelekwa sehemu fulani fulani, tunaweka kwenye shadow kabisa ya nani, na mara nyingi inatakiwa iwasilishwe ndani ya siku 30 mpaka 90. Kwa hiyo tukiweza kuingia kama MOU, naweza kusema bwana, kwenye treni yako ukajua kama mwanafunzi akajua treni ya mwaka huu 2021, baada ya hapo tutakubaliana na huko tunapeleka Nyerere National Park, au tunaangalia hii inakuwa tunaijadili pre, alafu tunaangalia tuwapeleke kwa namna gani. Hiyo ipo na tumefanya kwa wanafunzi mbalimbali na hata hizi shule za sekondari, hata wale international agent wanaokuja. Kama tunapeleka international kwenda kwenye vivutio, hata leo hii sasa hivi na asubuhi hii tulikuwa tuna saini barua kupeleka wa Miss Tanzania wa kanda ya mashariki almost 28 asubuhi ndio wanaingia Nyerere National Park, lakini TTB ndio tulikuwa tunawezesha waende kule free kwa ajili ya nini. Kwa hiyo hata hii inawezekana, isipokuwa tutajadiliana kwa naomba wale mwakani tutakutana if God wishes.
Mkurugenzi wa JKCI Profesa Mohamed Janabi amewaeleza wanafunzi hao umuhimu wa chanjo na kuwashauri kuwa mabalozi wazuri kwa kuzitangaza hospitali za Tanzania katika programu ya medical tourism ili nchi iweze kupata kipato na kusaidia katika sekta nyingine.
Tunaomba tushirikiane kuipromote wale mnakwenda Ukraine, mnakwenda East Europe, mnakwenda China, pass the word. Na sisi tunafanya effort zingine kutumia na wenzetu wa Tanzania Tourist Board tuweze kuipromote Kwa sababu nchi yetu inapopata revenue na ndio hizo barabara na vitu gani sijui vingine vinaweza vikafanyika. Abdul, mimi naomba sana nyinyi mnapokwenda kusoma mmepitia Education Link, waambieni na wenzenu huko, ndugu jamaa na kila kitu. With this COVID we are working very hard na Mr. Abdul kuhakikisha kwamba nyinyi mnaoenda kusoma medicine, hata COVID wafanye lockdown kila mahali, haitazuia nyinyi kuendelea kusoma, kwa sababu mtasoma hapa, mtakuwa supervised hapa, tutawaandikia nani zenu hapa kuliaz na kule. Na nafikiri mmeona wiki moja tu iliyopita tumesaini mkataba mkubwa sana na China, madaktari wao 63, these are top specialists kwenye nani mbalimbali, na sisi hapa tutapata watakuwemo humu ndani. Kwa hiyo hata wakitaka kuverify kwa wenzao au ambao wako juu watakuwa humu ndani. Kwa hiyo naomba pass the word please, na muwe na confident. Sisi tumeshaanza kupokea kutoka hii COVID ianze, wengi tu wenzenu wamefanya internship humu ndani, wamefanya hands on rotation. Na nyinyi mnapopata likizo kule, don't hang around kule, just come back, tutawasaidia hapa.
Kwa upande wa wanafunzi nao walikuwa na haya ya kueleza juu ya semina hiyo.
Nimejifunza mambo mengi sana. Kwanza nimejifunza umuhimu wa kuchukua vaccination ya COVID-19. Pia nimejifunza jinsi ya ku manage my finances ili niweze kuwa successful baadaye. Pia kwenye meeting ya leo nimejifunza kujitambua mimi ni nani na pia kuweza kuwasoma wenzangu ili niweze kuishi nao vizuri. Yeah, in short, meeting ya leo ilikuwa very helpful na ningetamani kuwa wengine pia wapate fursa hii ya kujifunza mambo niliyojifunza, na pia I would love to kuwashauri na wengine kama hujaweza kufika hapa au hivyo hutoweza. The main thing ni kwamba ukipata opportunity ya kwenda nje uweze kutangaza nchi yetu vizuri na uweze ku attract more people waje kuona uzuri wa nchi yetu.
Semina hii imetolewa na Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI, Bodi ya Utalii TTB, Maadili Leadership Solutions, iliyoandaliwa na Global Education Link kwa kushirikiana na Gel Holiday Tours, ikiwa na lengo la kuwajenga wanafunzi kuwa wazalendo, kujitambua na kuweka malengo.